Usiendeende tu kusema kwa sababu yule pale ni mwanaume ambaye ana pesa, ni mwanaume ambaye amesoma, ni mwanaume ambaye ana hela, ni mwanaume ambaye ataweza kila kitu kunisaidia. Ngoja nikwambie, kama wewe mwanamke unamtumikia Mungu na unaamini kwamba Mungu ndiye msaada wako, ukakutana na mwanaume ambaye hamjui Mungu, mwanaume ambaye ni tapeli kabisa, na mwisho wa siku nao utaanguka, kama jinsi ambavyo ilivyotokea kwa Yakobo. Kumbuka kwamba Raheli hakuwa na Mungu ambaye Yakobo anamwabudu, kwa sababu alikuwa anaambatana na miungu ya baba yake. Na ndio maana kipindi ambacho Raheli anatoka pale kuambatana na Yakobo, Raheli alichukua miungu ya baba yake akaondoka nayo. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ni miungu ambayo walikuwa wanaiabudu, ni miungu ambayo katika maisha yao ndivyo walikuwa wanaendelea kuiabudu. Na ndio hiyo miungu ikaleta shida, ikaleta shida kwa Yakobo. Ngoja nikuambie, kabla hujaenda sehemu, kabla hujaenda kuishi mahali fulani, ukifika pale ni lazima uweze kuyaombea hayo maeneo, ombea ardhi ile, ombea ile nyumba, kwa sababu huwezi kujua kitu ambacho kimetendeka. Hatukatai, unaweza kuwa na upako vizuri tu, unaweza kuwa na maono vizuri tu, lakini ukienda kichwa kichwa bila akili, ukienda kichwa kichwa ndugu yangu, bila kumtanguliza huyu Mungu, utaanguka, utapotea. Ayeye, hivi kama kuna mtu ambaye ninaongea naye muda huu ananisikiliza, ni lazima kuwa makini, ni lazima kuwa makini. Ninaongea maisha ya watu, ninaongea maisha ya watu. Ni maumivu, ni maumivu, ni uchungu. Watu wengi sana wanapotea, watu wengi sana wanaangamia kwa habari ya relationship. Utakuta mtu mtumishi kabisa wa Mungu, lakini anajikuta anapotea, anapotezwa na mahusiano, kisa kusikiliza watu. Watu wanawaambia umri huu tayari, we nenda tu kwa mtu yeyote yule, si amekuja? Amekuja kichaa twende, amekuja mzinzi twende, amekuja mlevi twende, amekuja mtu ambaye hamjui Mungu twende, kwa sababu umri umefika, kwa sababu wakati unaona kabisa umefika. Ngoja nikwambie, ni lazima uweze kuwa na uvumilivu, kwa sababu kwenye uvumilivu ndipo Mungu anakuinukia, Mungu anakubariki zaidi ya pale ambapo wewe ulistaka. Labda pengine umesema kwamba kwa sababu umri umeenda, ngoja nikubaliane naye. Kumbuka, huyo mtu sio mtu ambaye ni wa hatima yako. Mwisho wa siku utalia na kusaga meno, hata kama unaona kabisa umri umeenda, lakini huyo sio mpango wa Mungu. Lazima kabla hujaenda kuingia kwenye ndoa, tambua huduma yako. Ukishajua huduma yako itakusaidia wewe kuambatana na mtu ambaye atakuwa msaada, atakuwa kimbilio, atakuwa mshauri. Lakini pia ukienda kusoma kwa habari ya Nuhu, Nuhu alipewa maono na Mungu ajenge safina, lakini ile safina hakujenga kwa siku moja, hakujenga kwa siku mbili, hakujenga kwa siku tatu ndugu yangu, hakujenga kwa siku nne, hakujenga kwa mwezi mmoja, alijenga miaka mingi. Kwa hiyo ngoja nikwambie, kama wewe unataka mambo ya haraka haraka, kama unataka mambo ambayo ya haraka haraka, ndugu yangu, utapotea, utaanguka, utaumia, utaumia ndugu yangu. Tulia, kuwa mvumilivu. Tulia, kuwa mvumilivu. Tafuta maarifa. Tafuta maarifa ambayo yatakusaidia. Achana na kupotoshwa na ulimwengu. Achana na kupotoshwa na ulimwengu. Watu wengi sana wanapotezwa na wanashauriwa kwa sababu ya watu ambao wanaambatana nao, au labda ni majirani, au labda ni marafiki, au labda ni watu ambao wapo karibu nao. Basi wanaona kabisa hawa kwa sababu ni marafiki zangu, kwa sababu nao wameshinda hapa, kwa sababu hapa wamefanikiwa, basi ngoja na mimi nimfuate. Kwa hiyo unafuata tu bendera. Ukishafuata bendera, mwisho wa siku unakuja kuanguka, na ukishaanguka wao wanakuwa wa kwanza kukucheka wewe. Wanasema, he, umeona sasa, si tulisema, umeona tulisema, umeona sasa. Kwa hiyo ni lazima uweze kutambua thamani yako ambayo Mungu amekuitia. Lakini pia ukienda kusoma hata jinsi ambavyo Yesu kwenye majaribu yake, Yesu alijaribiwa nyakati za mwisho kabisa, amefunga mfungo wake katika nyakati ya mwisho kabisa, ndipo shetani anakuja kumjaribu.
Kwa hiyo ngoja nikwambie ndugu yangu, shetani atakuja kukujaribu pale ambapo anaona kabisa una shida, yani umeishiwa kila kitu na unajiona kabisa huna msaada mwingine kabisa, labda pengine na kufunga umefunga, umetumia muda mwingi sana labda kwenda kwa Mungu kutoa sadaka na mambo mengine. Shetani atakuja hapo ili akujaribu, ajaribu imani yako, akujaribu wewe ni nani. Je, una imani na Mungu kwenye shida? Una imani na huyu Mungu? Ni mimi katika mada ambazo zimepita, Getrude Komba. Karibuni, tunawapenda. Karibu kwa swali, like and comment. Lakini pia usiogope. Karibu sana, tunakupenda na Mungu akubariki. HEALTH LIFE TO YOU.